Nafasi ya kujibu maswali yenu labda baadaye. Wacha nimpatie ndugu yangu nafasi na yeye aseme neno moja na ndio tuweze kuendelea. Asanteni.
Asante sana ndugu yangu. Wakenya, unajua nimetoka. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Leo nimepata fursa ya kutoka nje kwa mara ya kwanza. Na mimi nataka kutoa shukrani kwa ndugu yangu kuja kunialika nyumbani nitoke nje ili Wakenya waweze kuona sura yangu. Manake sasa kwa wiki 3 imekuwa hali ya mahututi, lakini sasa nimetoka na nimefuraha kuona kazi muhimu ambayo inaendelea kule. Tumetoka kule kwa bus park na sasa tumekuja kwa hii barabara. Vile unavyojua miradi ya barabara zimekuwa sana katika roho yangu. Sisi tulianza kazi hii wakati ile, na nina furaha kuona kama hii kazi inaendelezwa kikamilifu na serikali sasa hivi. Sasa vile waziri amesema, wamefanya pamoja na SGR hii iliweze kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka huko upande ya chini kuelekea upande ya magharibi wa taifa letu. Kwani wakati huu ni wakati ngumu, maana yake tuko na janga ya corona. Najua kiuchumi Wakenya wengi wanaumia, najua Wakenya wengi wanaumia kabisa, na tuna huruma kwa wale wote ambao wanaumia, lakini muhimu zaidi ni maisha ya Wakenya. Tuweze vile vile kulinda maisha ya Wakenya wakati huu wa janga ya corona. Kazi vile vile ikizidi kuendelea, najua kwamba serikali itachukua hatua ya kusaidia wale ambao wamepigwa vilivyo na hii janga wakati huu, hasa wale ambao wako katika hospitality industries. Tutaongea hapo mbele zaidi. Asanteni sana.